Asubuhi njema popote pale ulipo na karibu kwenye neno lake Mwenyezi Mungu kama jinsi ulivyolipata kwenye kipindi cha Mixed Flavor Ijumaa ya leo. Jina langu ni Benson Mwanza. Moja kwa moja tuweze kuangalia ili neno. Wagalatia sura ni ya 5 mstari wa 18 kuteremka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambieni mapema, kama mlivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajaruhusu kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Na ndiposa ule mstari tulianza nao unasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Roho Mtakatifu wa Mungu anapokuwa ndani yako, wengi najua tunatamani zaidi kupata vile vipawa vya Roho Mtakatifu, lakini kuna ishara ambazo hukuja wakati Roho Mtakatifu anapookolea ndani yako, anapokaa ndani yako, unapomtii na unapomfuata, kando na kuzungumza kwa ndimi. Kuna mambo ambayo ni muhimu zaidi katika maisha yetu, na haya ni mambo yatatushikilia hata wakati tunapokuwa na hivyo vipawa vya Roho Mtakatifu. Na nazungumzia tunda la Roho Mtakatifu. Na pale tumeanza na kuonyeshwa mambo ya mwili, matunda ya mwili actually, na tunaonyeshwa matendo ya mwili. Sasa hili ni tunda la Roho Mtakatifu ambaye amekaa ndani yako na ambaye anakuelekeza na ambaye umemtii na ambaye ni wakili wako, ambaye ni mwombezi wako na ambaye ni msaidizi wako. Unapomtii kuna mambo ambayo hatutahitaji kuambiwa umejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, tutayaona ndani yako kwa sababu atazaa hilo tunda. Umwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hivyo kama yuaishi ndani yetu, kuna matunda ambayo yanakuja automatically hata kabla ya hivyo vipawa na ambavyo wengi wetu tunavitamani na ambavyo utapata kwamba tunakimbia, lakini watu wanabaki na maswali, wanajiuliza, huyu kweli amejazwa na Roho Mtakatifu? Huyu kweli ameokoka? Kama Wakristo, ndugu zangu, tuzingatie haya. Tunda la Roho Mtakatifu ndio haya: upendo. Unapokuwa umejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, kando na kuongea na ndimi, tunastahili kuwa na upendo. Upendo unastahili kuwa ndani yetu. Hatustahili kung'ang'ana kupenda. Hatustahili kuwa na chuki ndani yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hili ni tunda la Roho Mtakatifu aishie ndani yetu. Tukiwa na Roho Mtakatifu, kuna tunda lingine, furaha. Kuna watu na ambao maisha yao yanakuwa determined na hali zilivyo, na ni Wakristo. Hilo ni kosa. Mhubiri alisema, nimeliona kosa chini ya jua. Hii ni mojawapo ya kosa. Wakati tunaposema tumejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu na kisha hatuna upendo, hilo ni kosa kama Mkristo. Twastahili kupenda, twastahili kuishi kwa furaha. Furaha yetu haistahili kuwa determined na hali, nyumba tunazoishi, kazi tunazofanya, maana hili ni tunda la Roho Mtakatifu. Amani ni tunda la Roho Mtakatifu. Amani inapokuwa ndani yako, pia utaishi na wengine na amani, na ile amani itabubujika na itakuja kwa wengine. Ndipo unasikia watu wanasema, mimi nikiwa na huyu jamaa kuna amani iko ndani yangu. Ni Roho Mtakatifu, ni tunda la Roho Mtakatifu. Ameruhusu Roho wa Mungu akachukua usukani completely without kumkwaza, without kumcontrol. Angalia uvumilivu. Kuna watu ambao hawezi vumilia mambo, na ndio wanasema na Wakristo, ndio wanasema wamejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Lakini asubuhi ya leo haya mambo tuyaangalie na tuyazingatie na tujiangalie sisi wenyewe. Je, mimi huongea na ndimi kama Ben? Nina upendo ndani yangu? Furaha iko ndani yangu? Amani ipo ndani yangu? Uvumilivu upo ndani yangu? Utu wema. Hii Nairobi kila mtu jipa shughuli, na katikati ya wengi ni Wakristo na ambao tumejazwa, lakini hatuna shughuli, hatuna utu wema katika streets, hata pale nyumbani, pale kanisani, Utu wema hamna. Akawa anazungumza katika Agano la Kale, Mungu akasema, e mwanadamu, nimekuonyesha lililo njema, utu wema na kutenda haki. Na pia hapa tunaona utu wema ni tunda la Roho Mtakatifu. Kuishi na watu vizuri, kuishi na watu kama watu, usiishi na watu kama wanyama. Huo ndio utu wema. Fadhili, uaminifu. Wengi wetu tunang'ang'ana na hii. Ili ni tunda la Roho Mtakatifu. Unapomruhusu akole ndani yako, achukue usukani. Uaminifu, hakuna kustruggle. Utakuwa mwaminifu katika kila jambo unalolitenda. Utakuwa mwaminifu katika hiyo kazi, utakuwa mfisadi. Katika hilo kanisa utakuwa mwaminifu. Katika hiyo ndoa utakuwa mwaminifu. Uaminifu itakuwa ni tabia yako. Upole, usiwe mtu wa hasira, usiwe mtu wa kelele, quarrel. Usiwe mtu wa majibishano ambayo hayana msingi. Tunda la Roho Mtakatifu. Kiasi, self control. Biblia inatuambia kwamba asiyekuwa na self control ni kama mji ambao hauna ua, haujazingirwa, chochote chaweza tokea mahala popote na kuingia. Lakini hili ni tunda la Roho Mtakatifu. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Najua asubuhi ya leo unajiuliza maswali, Ben, hivyo nifanye nini? Chako tu ni kumtii Roho Mtakatifu wa Mungu. Kama hujaokoka, okoka. Kubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naye atakupa msaidizi. Kumbuka anawaambia wanafunzi wake, msiondoke kutoka hapa hadi wakati nitawatumia msaidizi atakayewafunza mambo yote. Yes, mambo yote. Napenda Biblia venye husema. Na huyo Roho Mtakatifu kwanza anaanza na wewe. Si eti aanze kusaidia wengine kukupitia wewe, lakini wewe kuna mambo ambayo tunapokuangalia hakuna upendo ndani yako, tunapokuangalia hakuna furaha. Anataka kwanza aanze na wewe. Kwanza kuwa na upendo ndani yako, kuwa na furaha ndani yako. Aya, ili tunda la Roho Mtakatifu liwe ndani yako, maana yupo ndani yako na anataka kukutumia, anataka kukusaidia, anataka kukutetea, anataka kukuombea. Tusimkwaze, tumruhusu na tulitii neno lake Mwenyezi Mungu, maana yeye ndio tuliopewa kama msaidizi. Pasipo na yeye hatuwezi. Na katika haya yote hakuna sheria. Mungu na atusaidie asubuhi ya leo tuweze kuelewa kwamba Roho Mtakatifu kwanza kabisa anafanya kazi ndani ya miili yetu, anarekebisha vyote. Kama wewe uliumizwa, uko na majeraha ya moyo, ruhusu Roho Mtakatifu arekebishe, akupe upendo. Acha kuita wanaume wote ni wabaya, acha kuita wanaume wote ni mbwa, si mbwa. Ruhusu Roho wa Mungu. Acha kutusi watu, ruhusu Roho wa Mungu akutengeze. Acha hayo matunda yapatikane ndani yako, na Mungu atatusaidia. Nikiwemo tu pale ndani. Sisi tunazungumza na unayenitazama pekee, hata mimi najizungumzia. Maana wakati mwingine ili neno unipa challenge. Ili ndio tunda la Roho Mtakatifu. Wakristo tutasema tumejazwa, lakini katikati yetu hakuna upendo. Hapo tunajidanganya wenyewe. Tuambiane ukweli leo na ili tuende mbinguni. Tunazungumza kwa ndimi zote, hakuna upendo, hakuna furaha, hakuna amani. Na hili ni tunda la Roho Mtakatifu. Hata kutumiaje kama kwanza hajafanya kazi na wewe? Kwa sababu hutaki kumruhusu. Tumruhusu na Mungu atatuwezesha katika yote. Barikiwa. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Tuwezeshe Baba kumruhusu Roho wako atende kazi ndani yetu, katika miili yetu, na ili haya matunda tumeyasoma siku ya leo ya Roho Mtakatifu yakakuwe dhahiri katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Jina langu ni Benson Mwanza. Barikiwa. Subscribe kwa YouTube channel na utakuwa unabarikiwa zaidi.